Do you plan on hiding this?
Starting tomorrow, you will each get to go outside on the day of the week that is your name. Sunday will get to go outside on Sunday, Monday on Monday, Tuesday on Tuesday, and so on. You will all take on the singular identity of Karen Settman.
Karen, do you have any siblings?
No.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tutakuwa na movie nyingine kabisa ya science fiction inaitwa What Happened to Monday, na ni moja ya mfululizo wa movie zetu kutoka Netflix. So hii movie ilitoka mnamo mwaka 2017 na ni movie ambayo si kila mtu aliipenda, ila ni movie ambayo miaka mingi ijayo itazungumziwa sana kama moja ya movie tamu sana katika ulimwengu wa science fiction. Na binafsi nilivyoicheki movie ilinipa vibe za TV show ya Orphan Black, na pia ilinipa vibe za movie moja ya science fiction inaitwa Equilibrium ambayo ilichezwa na Christian Bale pamoja na Taye Diggs. Na movie yetu ya What Happened to Monday ina take place mwaka 2043. Kipindi hiko sasa watu wanazidi kuwa wengi sana duniani, uhaba chakula na maji unazidi kuwa tishio kwa maisha ya binadamu. Na kutokana na hilo sasa serikali ya dunia ikaamua kuweka sera ya mtoto mmoja kwa kila familia. Nadhani kwa wale watu wanaopenda siasa na historia tumeona hii sera ikitumiwa sana na taifa la China kuanzia mwaka 1980 hadi mwaka 2015. Na tukirudi katika movie yetu sasa, kwa wale watu walikuwa na watoto zaidi ya mmoja, basi watoto wao wakubwa walikuwa wanawekwa kwenye usingizi mzito, ambapo ndani ya movie yetu sasa kwa lugha ya mashenzini walikuwa wanaita cryo sleep. Na hichi ndicho serikali ya dunia ilivyokuwa inawaambia wananchi wake, ingawa kiukweli walikuwa wanawaua watoto kwa kuwachoma moto kwenye tanuru hili la kielektroniki. Na wananchi wote hawa walikuwa na bangili special za kielektroniki ambazo zilikuwa na information mbalimbali kuhusu wao, na pia hizi bangili zilikuwa zinatumika kuhifadhia pesa kwa transaction mbalimbali. So kwa nini movie yetu hii iliitwa What Happened to Monday? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wetu wa vibandaumiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu hii ya Vibanda Umiza na kupata review mbalimbali kutoka mbele. Na movie yetu hii ya What Happened to Monday inatukutanisha na mchizi mmoja anaitwa Terence Settman, ambayo nafasi inachezwa na Willem Dafoe ambaye ni maarufu kwenye movie za Spider-Man kama Norman Osborn aka Green Goblin. Na kwa hapa sasa Terence Settman alikuwa amepata taarifa kuwa mtoto wake wa kike Karen Settman alikuwa amejifungua watoto 7, na kwa bahati mbaya sasa mwanawe wa kike alikuwa amefariki dunia, na watoto sasa walikuwa hawana wazazi na ndugu yao pekee ni yeye kama babu yao. Na swali linakuja hapa sasa, atawezaje kuwalea watoto wote 7? Kwa sababu kwa sheria ya serikali ya kipindi hicho ilikuwa lazima watoto 6 kati ya 7 waingizwe kwenye mashine special ili waweze kulala usingizi mzito, kwa matarajio kuwa dunia ikiwa katika hali nzuri watarudishwa tena na kuishi maisha ya kawaida. Ila kwa hapa sasa Terence Settman anaamua kuwalea watoto wote 7 kwa siri, na anaamua kuwapa majina ya siku 7 ndani ya wiki kuanzia Monday hadi Sunday. Ila wote walikuwa wanaruhusiwa kutoka nje ya nyumba katika siku kutegemea na jina lao, na yeyote yule atakayetoka nje basi lazima aende kwa jina la Karen Settman. Ila akiwa ndani kila mmoja anatumia jina lake linaloendana na jina la siku ya wiki. Na kila anayetoka nje akirudi ndani lazima ashare na wenzake vitu gani hasa vilitokea walipokuwa nje. Na siku moja Thursday alipata ajali mbaya alipokuwa nje anacheza na kukatika kidole cha mkono, na kutokana na hilo sasa ikabidi babu yao Terence Settman aamue kuwakata vidole kila mmoja ili wawe na stori na muonekano wa aina moja. Na kadri miaka inazidi kwenda, kwa bahati mbaya sasa babu yao Terence Settman anafariki dunia, na hawa watoto wote 7 walikuwa na tabia na interest tofauti kabisa, na hii ilikuwa inazidi kuongeza pressure kwa hawa watoto. Na movie yetu sasa inatupeleka miaka 30 baadaye hadi mwaka 2073. Monday alikuwa yupo vizuri kwenye masuala ya kibenki na alikuwa na uwezo wa kujimiksi na jamii yoyote ile husika, na watoto wote 6 walikuwa wanaigiza maisha ya Monday, yani kile anachofanya Monday kila Jumatatu basi wengine wote lazima wafuate, na naweza sema Monday ndiye alikuwa identity halisi ya Karen Settman. Na Tuesday alikuwa na red hair huyu, na hapa alikuwa na identity fulani hivi ya wazee wenzangu wa kupiga mjani, yani wale wana ambao wapo hai muda wote na wana mitazamo tofauti kabisa linapokuja swala la jamii inayowazunguka. Na Wednesday sasa alikuwa anapenda michezo na muda wote alikuwa ni mtu wa tizi na alikuwa si mwanamke wa kujilembalemba.
Na Thursday huyu alikuwa na nywele fupi, alikuwa na personality fulani vya uongozi na mtu ambaye hapendi kufuata sheria, anapenda kufanya mambo yake, na kwa lugha mashenzini tunaweza sema Thursday alikuwa ni free spirit. Na Friday sasa huyu alikuwa ni geek fulani hivi, mtaalamu fulani wa mambo ya kompyuta, na naweza sema alikuwa ni very smart kuliko wote, ila sasa hakuwa na mambo mengi na mtu ambaye alikuwa hapendi kabisa kujichanganya na watu wengine, na maisha yake yote alikuwa anategemea dada zake sita. Na Saturday alikuwa blonde huyu, na alikuwa ni mtu wa parties kwa sababu alikuwa anatoka kila Jumamosi. Na hapa kwa wale watu wanaopenda mamovie, mara nyingi kuna kuwa na stereotype fulani hivi kwa mademu wa kizungu ambao ni mablondi. Ingawa Saturday alikuwa ni mtu wa bata kila Jumamosi, ila cha kushangaza sasa alikuwa ni bikira, yani hajawahi kuguswa katika maisha yake. Na Sunday kwa sababu alikuwa anatoka nje ya nyumba kila Jumapili, huyu alikuwa ndiye mtu anayekwenda kanisani kusali, na pia alikuwa ni caregiver na ndiye alikuwa anafanya shopping za misosi kila Jumapili. Na kadri miaka ilivyokuwa inazidi kwenda, kuna kitu kimoja kilitokea ambacho kilibadilisha mwelekeo wa maisha ya watoto hawa saba ambao kwa sasa ni watu wazima, na ni kitu ambacho kilifanya movie iwe special. Na kutokana na story ya watoto saba, basi hapo baadaye walifanikiwa kubadilisha mwelekeo wa maisha ndani ya ulimwengu na kutoa siri zote za serikali ya mabavu na jinsi gani walivyokuwa wanaua watoto wao kwa kuwadanganya wananchi kuwa watoto wao wamepelekwa kwenye mashine special ambayo inawezesha kulala usingizi mnono, kwa matarajio kuwa wataamshwa hapo baadaye dunia itapokuwa katika hali nzuri. Na kitu kilichotokea sasa ni kuwa Monday alikutana na mchizi mmoja anaitwa Adrian Norris, ambaye huyo sasa alikuwa ni afisa wa jeshi la CIB. Na CIB hapa ni kifupi cha Child Allocation Bureau, ambayo ni kama taasisi iliyokuwa pale kwa ajili ya kuhakikisha kila familia inatekeleza sera ya mtoto mmoja kwa kila familia. Na katika mapenzi yao sasa Monday anagundua kuwa ni mjamzito na anatarajia kuwa na watoto mapacha. Na hiki kitu kilizidi kumuumiza akili kwa sababu bila shaka aliona kuwa watoto wake wakiishi kama alivyokuwa anaishi na dada zake sita, na ni maisha ambayo binafsi hakutaka kabisa watoto wake waje kuishi. Na kama nilivyosema mwanzo, watoto wengine wote hawa walikuwa na identity crisis, yani hawakujitambua wao ni nani hasa, kwa sababu watoto wote hawa walikuwa wanakopi maisha ya Monday aka Karen Settman. Na hiki kitu kilikuwa tofauti kabisa kwa Monday, kwa sababu Monday alikuwa anajua kabisa kitu gani alichokuwa anakitaka katika maisha yake. Na baadaye ndani ya movie yetu sasa tunakutana na bibi mmoja anaitwa Nicolette Kayman, ambaye huyu sasa ndiye alikuwa bosi wa CIB, taasisi ndani ya serikali ambayo inahakikisha kila familia inafuata sera ya mtoto mmoja. Na Monday sasa kwa nia ya kuwalinda watoto wake anaamua kuingia mkataba na Nicolette Kayman. Yani Monday anaamua kumpa pesa Nicolette Kayman ambazo zitamsaidia kwenye kampeni zake za kisiasa, na pia aliamua kuwauza dada zake akiamini kuwa dada zake hawa watawekwa ndani ya cryosleep aka usingizi mnene, ila kiuhalisia walikuwa lazima wauawe. Na kwa bahati mbaya sasa siku hiyo Monday hakurudi nyumbani na alikuwa jambo la kawaida. Na kesho yake Jumanne, Tuesday, anaamua kwenda kazini kama kawaida kujua nini kulikoni, na anatambua kuwa Monday alikuwa promoted kazini kwake. Na muda huo sasa CIB walikuwa na taarifa zote kuhusu wadada saba, na CIB wanamteka Tuesday ambaye muda huo sasa alikuwa hajui nini kinachoendelea. Wanamtoa jicho lake na Nicolette Kayman anatoa order ya ndugu zake wote waliobaki nyumbani wauawe. Na kwa kutumia jicho la Tuesday wanafanikiwa kuingia ndani ya nyumba hii ya Karen Settman baada ya kumuua mlinzi wa nyumba yao. Na hapa kutokea mapigano makubwa sana, ambapo kwa bahati mbaya Sunday anakuwa ndugu wa kwanza kati ya saba kufariki. Na tuligundua kuwa jeshi la CIB hili linatumia bunduki hizi ambazo wanaweza kuzitumia kwa kutumia fingerprint zako. Ila kwa bahati nzuri hawa ndugu waliobaki wanawaua hawa wanajeshi wa CIB. Na siku ya Jumatano inawadia na inabidi Wednesday atoke nje kujua ukweli wa nini hasa kimemkuta Tuesday pamoja na Monday. Na hapa sasa walisikuwa maybe Jerry ambaye ni mmoja wa wafanyakazi ndani ya kampuni yao atakuwa ametoa siri yao, kwa sababu alionekana kuwa alikuwa na matatizo na karakta ya Karen Settman. Na Wednesday aliamua kwenda kumcheki Jerry ili kujua kulikoni. Na hapa Wednesday anatambua kuwa Jerry alikuwa hajui chochote kuhusu watoto saba, na ishu kubwa hapa ilikuwa Monday kuiba pesa ndani ya kampuni kwa ajili ya Nicolette Kayman. Ila kwa hapa sasa Wednesday alikuwa hajui kwa nini Monday aliamua kuiba pesa. Na kwa bahati mbaya sasa jeshi la CIB wanampiga risasi Jerry, na Wednesday anaamua kutoroka ndani ya mjengo.
Na kipindi Tuesday anakamatwa na CIB, Adrian aliona mchezo wote huo na alizani aliyekamatwa alikuwa ni demu wake anaitwa Monday, na anaamua kwenda nyumbani kwa Monday ili kujua kulikoni. Na huko sasa anakutana na Saturday, na muda wa Thursday na Friday waliamua kujificha nyuma ya mlango, na Saturday anaondoka pamoja na Adrian kuelekea kwenye apartment ya Adrian, na Saturday anatumia hii nafasi kumsaidia Friday ili aweze kuhack bangili Adrian ili kupata taarifa za CIB kuhusu kitu gani hasa kimewapata Tuesday pamoja na Monday. Kumbuka Adrian huyu ni afisa katika ile jeshi la CIB. Na kwa upande mwingine, mwisho wa Wednesday haukuwa mzuri. Anauawa kwa kupigwa risasi ya kichwa na CIB agent anaitwa Joe ambaye ni mkuu wa ulinzi ndani ya jeshi la CIB, na Wednesday anakuwa ndugu wa pili kati ya saba kufariki dunia. Na kwa upande mwingine, jeshi la CIB linaingia kwenye apartment ya Adrian na kumuua Saturday wakati akitoa information kwa Saturday na Friday kuhusu connection ya Monday na mpenzi wake huyu anaitwa Adrian, na ni jinsi gani kunaweza kuwa na connection kati ya Monday na vifo vya ndugu zake. Na Saturday hapa anakuwa ndugu wa tatu kufariki kati ya hawa ndugu saba. Na muda huo pia jeshi la CIB linavamia tena apartment ya hawa ndugu saba, ambapo kwa bahati nzuri Thursday anafanikiwa kutoroka, ila kwa bahati mbaya Friday anaamua kubaki nyuma na kulipua hii apartment. Na kabla kujilipua anatuma taarifa zote za maisha yao kwenda kwenye bangili ya Thursday, akiamini kuwa watu wengine lazima waujue ukweli wa maisha yao. Na Friday hapa anakuwa ndugu wa nne kufariki dunia. Na baada ya apartment kulipuka na kuwaka moto, Adrian anakimbilia huko kwa nia ya kukutana na mpenzi wake anaitwa Monday. Na huko sasa anakutana na Thursday, ambapo kwa hapa sasa Adrian anagundua kuwa Monday alikuwa na ndugu zake wengine, na kwa pamoja Thursday na Adrian wanavamia makao makuu ya CIB kwa nia ya kuwaokoa Monday pamoja na Tuesday. Na huko sasa Thursday anagundua kuwa CIB walikuwa wachukui watoto na kuwaweka ndani ya usingizi mzito, bali wanawachukua na kuwachoma moto. Na kwa bahati nzuri sasa Thursday anafanikiwa kurekodi kila kitu kilichotokea ndani ya chemba hii ya kuulia watoto. Na baada ya Thursday na Adrian kumwokoa Tuesday, Thursday alikuwa na mpango wa kuiachia video ikionyesha kifo cha mtoto anachoma moto kwenye kampeni za kisiasa za Nicolette Kayman. Na kabla ya kufanya hivyo, Thursday anakutana na Monday kwenye choo cha wanawake, ambapo hapa kulitokea mapigano makali sana kati ya ndugu wawili, na Thursday alikuwa akiamini kuwa Monday ni msaliti. Na hapa sasa Thursday anafanikiwa kumjeruhi Monday, na Thursday anaingia kwenye ukumbi wa kampeni kwa ajili ya kumuua Nicolette Kayman. Na pia kwa upande mwingine Tuesday anafanikiwa kuiachia video ya kifo cha mtoto chini ya CIB mbele ya kadamnasi, na kikweli kila mtu alishtuka kwa kile kilichokuwa kinatokea. Na Nicolette Kayman anaanza kujitetea kuwa ingawa alitelekeza mauaji ya watoto, ila alifanya hivyo kwa ajili ya binadamu waliobaki na kizazi kinachofuata, na alikuwa akiwaua watoto bila kuwapa maumivu yoyote yale, kwa sababu alikuwa anawapa dawa ya usingizi kabla ya kuwachoma moto. Na dakika chache baadaye anaingia Monday kwa nia ya kumpiga risasi Thursday, ila Joe, mkuu wa kitengo cha ulinzi CIB, anampiga risasi ya tumbo Monday kabla ya Adrian kumpiga risasi Joe na kumuua. Na wakati Monday akiwa chini kabla ya kukata roho, anampa ukweli Thursday kwa nini aliamua kuwatoa sadaka dada zake, na nia yake kubwa ilikuwa ni kuwalinda watoto wake mapacha. Na hapa sasa Monday anaomba sana Thursday asiruhusu CIB wachukue watoto wake, na Thursday anaapia kuwa atawalinda watoto wa Monday. Na pia hapa tunapata feedback kuwa mafanikio yote ya Karen Settman actually yalikuwa ni mafanikio haya ya Monday, kwa sababu Monday ndiye aliyekaza sana shule na ndiye mwenye hii kazi na ni yeye aliyeleta stability katika maisha ya Karen Settman, na wengine hawa walikuwa ni parasite. Na kwa mara ya kwanza hapa Thursday anatambua mchango wa Monday katika maisha ya ndugu zao saba. Na kabla ya kufariki kwa Monday, Monday anakutana na Adrian kwa mara ya mwisho, na baadaye Monday anafariki dunia, na Monday anakuwa ndugu wa tano na wa mwisho kati ya saba kufariki dunia. Na kutokana na hizi hekaheka sasa kitengo cha CIB kinapigwa chini na serikali ya dunia, na wanawake wengi wajawazito walikuwa mafichoni wanaanza kujitokeza tena, na watoto wote waliokuwa tayari kuuawa wanaachiwa huru, na Nicolette Kayman anahukumiwa kifo kwa uongozi wake chini ya CIB ambao ulisababisha vifo vya watoto wengi sana zaidi ya miaka 30. Na Nicolette Kayman alienda kujitetea kuwa yupo sahihi na alifanya vile ili kulinda dunia na kizazi kinachofuata.
Na sini ya mwisho kabisa tunakutana na watoto wa Monday wakiwa ndani ya uterus bandia wakiendelea kukuzwa baada ya mama yao kufariki. Na movie yetu sasa ilikuwa na maswali mengi sana ya kujiuliza. Je, unaweza kuua watu kwa nia ya kuokoa watu? Yani Nicolet Cayman alikuwa anaua watoto wasio na hatia kwa nia ya kulinda kizazi cha watoto kinachofuata. Na kwa upande mwingine Monday aliamua kuwatoa sadaka dada zake kwa ajili ya kuokoa maisha ya watoto wake mapacha hawa. Kikweli hakuna jibu sahihi. Na kwa upande mwingine tunaona wodi ikiwa full na watoto ambao walikuwa wamezaliwa, na tunamuona Adrian hapa akiwa na ndugu wawili waliobaki, yani Thursday pamoja na Tuesday. Na tunaona hapa Tuesday anaamua kwenda kwa jina la Terry, na kwa upande mwingine Thursday anaamua kwenda kwa jina lao la asili ambao walirithi kutoka kwa mama yao, yani Karen Stateman. Na huo sasa ndo unakuwa mwisho wa movie yetu pendwa ya What Happened to Monday. Na hii weekend wakati wa finali za kombe la dunia tutakuwa na review ya Avatar 1 pamoja na Avatar 2. Na kwa review zinazofuata ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, stay tuned.